Ndugu zangu kina mama Kiislam, Qur'an inasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, laiti ningelikuwa namwamrisha mtu amsujudie mwingine, basi tungemwamrisha wanawake wawasujudie wanaume. Kusujudiana hairuhusiwi, anayesujudiwa ni mmoja tu. Nani jamani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ingelikuwa kusujudiana naruhusiwa, Mtume hajasema ningemwamrisha mtoto amsujudie mzazi. Mke amsujudie mume. Ina maana ukishaolewa wewe, basi mume wako ndo atakuwa nambari moja, wazazi wako wanashika nambari mbili. Leo hii anakwambia mume wako, babako anakwambia njoo haraka sana nyumbani. Mume wako anakwambia hakuna kwenda. Unatakiwa msikilize nani? Mwanaume. Zama za Mtume imetokea hiyo. Mwanaume amesafiri zama za Mtume, akamwambia mke wangu naondoka, nitachukua miezi minne. Kama unataka radhi yangu, kama unataka janna ya Allah, pepo ya Allah, Mungu wako usitoke katika mlango huu. Itoke msiba, itoke harusi, hamna kutoka. Ni kosa mwanaume kumwambia mke wako hivi, wewe unasafiri uko mbali, ikitokea hata msiba nyumbani kwake asitoke. Wewe mwambie mke wangu mimi natoka miezi minne, nakupa ruhusa, toka kwenye jambo la maana. Siko radhi na wewe kutoka kwenye jambo ambalo sio la maana. Nenda kazike msiba muhimu, harusi usiende, labda apange, asiseme kabisa usitoke. Yeye mwanaume ndio alivyofanya. Mwanamke babake mzazi akaumwa. Baba anasema niiteni mtoto wangu, mimi naumwa. Watoto wote wameenda kumwangalia baba. Mke anaambiwa twende kumwangalia baba, analia. Unalia nini? Anasema wallahi roho inaniuma, natamani kuja kumwona baba yangu, lakini mume wangu ananiambia nisitoke hata itokee dharura gani. Anaheshimu nini? Amri ya mume. Angalia vizuri, kisa kizuri sana ndugu yangu Muislam, kisikilize vizuri. Baba yupo katika sakaratul maut, anakata roho. Mke anaambia baba, nataka kukuaga, njoo, anataka kutoa wasia. Anasema madhambi atabeba yule mwanaume, kanizuia nisitoke. Kafa, watu wameenda kuzika, yeye hajaenda. Watu wote wakamsema, mwanamke gani huyu anamjali mume wake kuliko baba yake, baba yake amekufa, huyu mwanamke analana huyu, kaambiwa mengi. Mume aliporudi tena gonga hodi, mwanamke alipomuona alilia vibaya sana. Unalia nini mke wangu? Unasema yote umetaka wewe, umenizuia nisitoke, baba kaumwa, baba kaniita niende niage, baba mpaka amekufa, baba mpaka anazikwa, hata jeneza yake sikuliona. Sababu ni wewe, Mungu Mwenyezi Mungu atakuhukumu wewe, lakini mimi nimeheshimu amri yako, sikutoka. Ikabidi waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomhadithia Mtume, mwanaume asema ya Rasulullah, mimi nimekosea, mimi sikujua kama babake atakufa. Ya Rasulullah, sijui nifanye nini, dhambi yangu nisamehewe. Mtume akacheka akasema, baba yako wewe binti alikuwa mtu wa madhambi, alipokufa tu ilikuwa apelekwe motoni, lakini kasamehewa madhambi kapelekwa peponi kwa jinsi ulivyokuwa umemsikiliza mume wako. Angalia duniani umeonekana vibaya, lakini imepelekea wewe baba kwenda wapi? Sasa ipi bora? Sasa ipi bora? Angeenda kusema hata babangu bwana, mimi nitaenda kumuona tu. Baba angeenda motoni kwa madhambi yake. Baba kaambiwa, wewe ulikuwa uende motoni, tumekusamehe kwa sababu binti yako fulana na imani na anajua kuheshimu mume wake. Nenda peponi kwa sababu ya binti yako. Ikawa tena kilio imeondoka, ikawa furaha, alhamdulillah, kama baba ameenda peponi.